Siku hii ambayo ndio mwanzo wa tukio hili kubwa sana la kitaifa la wiki ya elimu, ujuzi na ubunifu. Na sisi kama mkoa wa Tanga tunawashukuru sana Wizara ya Elimu kwa kutupa heshima hii ambayo kwa hakika inanakisi hali nzima na umuhimu wa elimu kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini kipekee pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kuweka kipaumbele katika sekta zote, lakini almahususi kabisa sekta yetu ya elimu. Sisi mkoa wa Tanga katika trilioni 2 milioni 600 ambazo tumepata katika sekta ya elimu, tumepata fedha nyingi, tumejenga shule mpya karibu 27 na hivi sasa shule za msingi karibu 183, lakini pia tuna shule za sekondari 301, jumla ya vyuo vya ufundi na vya kijamii 20. Kwa hivyo ni sekta ambayo tunaipa kipaumbele sana. Lakini umezungumzia historia. Tanga kwa hakika katika Tanzania nzima, labda niseme katika Afrika Mashariki, ni mkoa ambao ulijaliwa kupata shule za kwanza kabisa.
Ndio.
Shule ya msingi ya kwanza kabisa ilijengwa hapa Tanga katika miaka 1840 lakini na shule ya sekondari, shule ambayo ya kwanza kabisa Tanga Old School ilijengwa 1890.
Ya kwanza ya serikali. Ndio.
Kwa hivyo kama ilikuwa ni kuanzisha chuo kikuu kulingana na shule ya mwanzo kabisa, basi ilikuwa ingeanzishwa Tanga.
Tanga inatakiwa
Lakini tunashukuru kwamba hii itafungua fursa. Najua sasa hivi kunazo jitihada, Mzumbe University wanajenga kampasi yao, lakini kiu ya Wanatanga ni kuona kwamba lile jina la Tanga linatokezea kwenye chuo kikuu kimoja kitakachokuja.
kwenye chuo
Kwa hivyo, Katibu Mkuu, tunakuomba sana utusaidie angalau kama tunavyosikia kwa wenzetu Dodoma University, Dodoma au Dar es Salaam chuo kikuu, basi na sisi siku moja tuwe na Tanga chuo kikuu cha Tanga.
Dar es Salaam.
Lakini nawakaribisha sana sana Tanga.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.